Imeshaanza.
Wewe umesemaje?
Huyu kasema alikuwa anamalizana na Azam kocha. Sio wewe.
Imeanza.
Tayari? Yes, Lyanga kwa mara ya kwanza unakanyaga ardhi ya nyumbani. Ayoub Lyanga, manake sisi tunafahamu Lyanga wenyewe wamezaliwa Singida. Yes, na mmecheza mchezo wa kwanza wa ufunguzi kwa maana ya timu yenu na Igonoa na mmeshinda kwa bao moja na ulikuwa na wakati mzuri sana uwanjani. Kwanza kabisa tuambie mchezo ulikuwaje, lakini pia wewe unajisikiaje kuwepo hapa Singida?
Kwanza tuna faraja ya siku ya leo ya Singida Big Day. Imekuwa ni siku muhimu katika timu na hata kwa wachezaji kutambulisha kile kitu ambacho tunaenda kukitoa kwenye msimu unaoanza. Tuna faraja na hata ukiangalia mechi yenyewe ilikuwa nzuri, sikuwa wazuri, wapinzani pia walikuwa wazuri. Kwa hiyo tutarajie makubwa katika timu yetu ya Singida.
Ilikuwa ni ndoto yako siku moja kama mzaliwa ama mwenye asili ya Singida kuchezea timu ya hapa Singida?
Yeah, kwa sababu ni nyumbani. Unaweza ukazunguka lakini nyumbani nyumbani. Huwezi kujua muda gani unarudi. Kwa hiyo nina faraja kuwa hapa pia.
Unawaambiaje sasa ndugu zako wa Singida baada ya kuwepo hapa kuhusiana na timu yao?
Naambia vitu vizuri vimekuja, kwa wajiandae tu, kushangilia tu. Waje kwa wingi wa support timu yao kwa sababu timu wameiona, naamini ni nzuri. Kwa hiyo tutakuwa tunapata matokeo.
Yes. Kitu kingine Lyanga, ukiangalia timu ya Singida imesheheni wachezaji wengi na wote wana uwezo mkubwa. Miongoni mwa wenye uwezo mkubwa ni pamoja na wewe, lakini pia lazima tuangalie pia wengine ambao wana uwezo mkubwa kuhusiana na swala la kupambania namba na hao wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa, hili halikupi shida?
Kupambania namba ipo kila sehemu. Kwa hiyo inategemea wewe unajituma kiasi gani. So tena kupangiwa jina, inategemea kazi yako uwanjani. Unafanya vipi, ndio ile inakupa nafasi ya kucheza.
Lyanga, timu zimefanya usajili hususan zote. Kwako, kwa mtazamo wako, ligi itakuwa vipi na pia kwa upande wenu pia?
Ligi itakuwa nzuri na siku zote ni nzuri. Naamini itakuwa bora zaidi kwa sababu timu zimesajili na zimejipanga vizuri. Kwa hiyo tutegemee ligi kuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Asante.